Waambie shalom.
Shalom.
Hata okay, ngoja, hata kwenye ushuhudia. Shalom.
Amen. Mimi niko hapo mbele yenu namshuhudia, nina ushuhuda mkubwa kwa ajili ya Mungu aliyonitendea mambo makubwa.
Aha. Ndio.
Katika ile application tulioombewa,
Ile ya mwezi wa 5 nafikiri.
ndiyo mwezi wa 5, mimi niliandika mahitaji yangu alikuwa kama 8.
Aha. 8.
Ndiyo.
Ehe.
Niliandika hitaji la kwanza, mume wangu aongezewe mshahara kazini.
Mume wako, unampenda mume wako, unataka ongezeke.
Ndiyo. Ndiyo.
Good, twende.
Nilipoandika hivyo ukaniwekea tiki, ataongezewa.
Aha, ya kwamba ataongezewa. Aha.
Kwa kweli Mungu amefanya, ameongezewa mshahara.
Wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele. Andikwa hitaji la kwanza, mume wangu aongezewe mshahara kazini.
Ndiyo.
Nikakuwekewa tiki ataongezewa.
Amen.
Na tayari.
Tayari ndiyo, tayari baba.
Tayari. Come on, come on, come on, come on, come on. Wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele. Aha.
Nikaandika hitaji la pili.
Hitaji la pili kwenye application moja.
Ndiyo.
Aha.
Nikaandika apandishwe cheo.
Cheo, mshahara, idadi ya pesa iongezeke.
Ndiyo. Ndiyo.
Cheo hivi ni cheo maana yake awe juu.
Awe juu ya wengine. Ndiyo.
Aha.
Sasa baada ya kufanya hivyo ukaandika ukaweka tiki.
Nikaona nayo tiki kwamba acha huyu jamaa pandishe.
Ndiyo, amepandishwa pia.
Ah. Wapiga kelele, wapiga kelele. Wewe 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 wewe.
Amen.
Aha.
Nikaandika hitaji la tatu.
Isitoshe ukaandika hitaji la tatu.
Ndiyo.
Ah.
Bado niko juu ya mume wangu.
Aha.
Nikaandika awe na moyo wa ibada,
Awe na moyo, apende ibada, asizunguke zunguke.
wa kupenda ibada. Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Kwa kweli ukaweka tiki.
Nikaweka tiki ya kwamba huyu mtu apende ibada sasa.
Wakati huo alikuwa hudhurii kanisani na mimi sijaongea naye.
Aje kanisani. Aha.
Kwa kweli ile hitaji ulivyoweka tiki, baada ya hapo yeye mwenyewe akapenda ibada na anakuja kanisani anajiandaa mwenyewe.
Aha. Hey, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele. Hey, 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 wewe, wewe, wewe. Mambo matatu.
Hayo ni matatu.
Isitoshe.
Nikaandika ya 4 na nikamwambia Mungu nataka nipate kazi ya UMC.
Aha. Aha.
Ukaniambia mwanangu, hii unaipenda na iko moyoni mwako, lazima upate.
Aha. Aha.
Ukaweka tiki.
Aha.
Kwa kweli baba, mimi sikujua kama itakuwa hivyo.
Aha.
Wakati napita pita, kumbe niliwahi kufanya mahali kabla sijaandika ile hitaji, kutangaza tu jina langu.
Aha. Aha.
Sasa kumbe kuna mtu ameingia magotini anasema sherehe yangu ya tarehe 1 mwezi wa 7 Mama Samuel asichukuliwe na mtu mwingine.
Aha. Aha.
Anaomba anasema nikaingia hata na kufunga kabisa.
Ili aje kwangu, aje kwangu.
Ndio.
Aha.
Sasa nikashangaa juzi kwanza aliponiambia sherehe yake, mimi nilijua imeshapita.
Ah.
Juzi Jumatano alikuja asubuhi asubuhi akaniambia nimekuja.
Ah. Ah. Ah.
Nikamwambia ha, nakushangaa sherehe yako si imeshapita. Akaniambia hapana mama, nilikuwa nakuombea. Yaani analia, anasema usiniache, nataka sherehe yangu wewe ndio usimamie ufanye UMC.
Ah.
Nikasema baba asante, maana baba yangu alisema hii kazi ni yako.
Hey, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele. Good.
Amen.
Wewe, isitoshe.
Nikaandika hitaji la 5.
Ah.
Mtoto wangu wa kwanza alikuwa ana kazi.
Aha.
Nikasema apate kazi.
Alikuwa ana kazi.
Ndio.
Ukasema apate kazi kwenye ile application.
Ndio.
Aha.
Ukaweka tiki ukasema lazima Samueli afanikiwe, atapata kazi.
Ndio. Aha.
Kwenye haya maombi ya mshipi ya mtu apendaye sana, siku ya 5 yeye alipata kazi, yuko Dar es Salaam.
Eh. Eh. My God. My God. Na wewe mtoto wako, ndugu yako akapata kazi kwa jina la Yesu. Mume wako akapata kazi kwa jina la Yesu. Ndugu zako. Jesus, isitoshe.
Nikaandika hitaji la 6.
Ah.
Mtoto wangu wa pili anaitwa Malkia, nikasema faulu shuleni, maana amekuwa anashika nafasi ambazo haziridhishi, na kumhamisha shule nilimhamisha, nikamleta shule nyingine.
Ah. Aha. Aha. Ah.
Sasa hivi ameshika nafasi ya 10 bora, yuko vizuri.
No, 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 no. No, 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 no. Hey, wapiga kelele wagonjwa atingishika, watingishika.
Wale mpango. Unajua hii ni kitu.
Hayo niliyojibiwa katika ile application ndio
Kwa hiyo unamshukuru Mungu. Kwenye application yako umeridhika kwenye hayo mambo.
kabisa.
Shalom kanisa, na wasalimu katika jina la Bwana.
Shalom.
Kipekee namshukuru Mungu sana kunipa kibali ya siku ya leo.
Yeah.
Kwa kweli mimi sio nashuhudia, bali namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio. Unamshukuru Mungu. Safi sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana sana.
Aha.
Mume wangu aliugua, tena aliugua ghafla ghafla.
Ghafla. Ndio.
Alinishtua sana kwa sababu alipimwa na daktari akaambiwa ugonjwa huonekani, lakini mtu anaumwa sana.
Oh. Ndio.
Baadaye
Ilikuwa ni shida gani? Siogope kusema shida.
tumbo lilikuwa linamuuma kwa chini, linamuuma kwa chini sana.
Tumbo lilikuwa linamuuma kwa chini sana. Ndio.
Sasa hiyo tumbo wakati linamuuma anajikuta ameloa, anajikojolea tu, ndio.
Aha. Bila yeye kujua.
Lakini baada ya daktari kumpima anakuambia haionekani ugonjwa aina yoyote kwa hana, linamuuma.
Hana ugonjwa wowote. Lakini tumbo linamuuma, alafu utashangaa kitu imetoka hivyo hivyo. Okay.
Hivyo mimi siku ya Jumatano nabii akawa naomba, mimi nikakimbilia madhabahuni, nikawa naomba sana pale madhabahuni, nikawa nasema kwamba pale madhabahuni pana nguvu, kuna uponyaji madhabahuni.
Oh. Ndio. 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 Ya. Ya. Aha.
Nikawa naomba mpaka rehema, namwombea rehema kwa Mungu, naomba Mungu, naomba umrehemu, kama kuna mahali popote alipokosea mrehemu, samehe Bwana, ndiyo msamehe, mponye Bwana, ponye.
Ndio. Ndio. Unamwombea mume wako. Oh my God.
Nikawa naomba sana hapa madhabahuni, nikamuona Mungu kwa sababu na zile karatasi ambayo baba aligawa special kwa ajili ya kumuona.
Oh. Ndio. Aha.
Kupitia hizo karatasi alikuja akamuona nabii, nabii akamuombea. Kweli nikamshukuru Mungu sababu siku hiyo alilala na hali ilianza kubadilika, lakini kweli namshukuru sana Mungu alimponya ni mzima.
Aliponya. Hiyo mapepo ndio piga kelele. Hebu shangilia kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Napenda anaposema anamwombea, anamwombea.
La pili, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Getruda.
Ndio. Iko wapi?
Huyo.
Njoo, Getruda. Huyu hapa. Simama hapo katikati. Aha.
Namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Nilimuomba sana Mungu nikamwambia Mungu naomba usiniache. Usiniache Bwana. Naomba mtoto wangu atakapoenda kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha 4 afaulu.
Aha. Aha. Afaulu.
Afaulu na apate shule.
Ndio.
Kweli Mungu amemsaidia, sababu kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu.
Ndio.
Hawezi kukuambia kitu ambacho hajakiona.
Ya.
Anakuambia kile kitu ambacho amekiona. Na mimi nikapokea nikamwambia Mungu asante kwa kuwa mtoto wangu anaenda kufanya mtihani na kufaulu. Kweli amefanya mtihani akafaulu.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo nikamrudia tena baba yangu.
Aha. Aha.
Nikamwambia baba, ni kweli kwamba mtoto wangu amefaulu. Namshukuru Mungu. Lakini naomba Mungu anisaidie apate shule, maana unaweza ukafaulu usipangiwe shule.
Shule. Ya, kabisa.
Nikamwambia baba, mtoto wangu itakuwa. Akaniambia usiogope, muite nije kumwombea, atavuka, atapangiwa shule.
Aha. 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 Safi.
Nikaamini, nikamwambia Mungu asante, kwa sababu ni kinywa cha Mungu kimenena, wala sio nabii.
Aha. Ndio. Ndio.
Ameona ya kwamba mtoto wangu atapangiwa shule.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu sana, mtoto wangu amepangiwa shule, anaondoka shule, wanafungua tarehe 2, ndiyo mwezi wa 7.
Tarehe 2 mwezi wa 7. Na yeye anaenda.
Na yeye
Hebu apiga kelele. Hapa rasakada. Aha.
kwa hiyo Mungu amemsaidia, amepangiwa Iringa.
Oh. Amepangiwa Iringa.
Ndiyo baba.
Toboa, ametoboa, ametoboa. Ametoboa. Come on.
Shalom kanisa.
Shalom.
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 Super. Na mimi pia namshukuru Mungu sana. Kwa kweli mimi nilikuwa nafanya kazi kule Mererani. Kwa ghafla nikapatwa na ugonjwa.
Ndio.
Huu ugonjwa ni mbaya sana.
Ni mbaya.
Ilikuwa ni wa aibu.
Ni aibu.
Aibu kubwa. Kwa sababu ilikuwa siwezi tena kusimama mbele za watu.
Oh my God. Oh my God.
Yaani kibofu kimekuwa kibofu.
Oh my God.
Ikawa mkojo unashuka tu. Yenyewe.
Oh, na ni ghafla. Maana huyu ameokoka, ni mtumishi.
Ghafla nilipoenda pale Mererani hospitalini, daktari akanicheki, akanipima damu, kila kitu, mkojo. Majibu yanayotoka saa hiyo akaniambia, aisee, ndugu yangu nasikitika, ugonjwa wako hatujauona. Nilipofika tu nyumbani sikujisikia, nikawa najiuliza, hivi kweli nitakwenda kupigwa kisu?
Haiwezekani.
Ndio.
Naambia mke wangu mimi sitakwenda kupigwa kisu.
Ndio.
Itabidi niende kwenye maombi.
Aha.
Nina tu kwenda kwa nabii.
Aha.
Kwa bahati nzuri. Yaani bahati yangu.
Ndio.
Sielewi mipango au ratiba iliyopangwa hapa, lakini niliwakuta siku hiyo ya Jumatano. Watu wengi ambao walikuwa wamekuja kwa mahitaji.
Ndio.
Kuona nabii baba.
Ndio.
Na kweli nami nilikuja siku hiyo, maana mke wangu aliniambia nenda. Nikawahi kweli asubuhi.
Aha.
Nilipowahi nikapata fursa, nikaingia kwa nabii. Nabii aliniombea.
Aha.
Nilikuwa ukinishika, yani ukinigusa tumbo hivi. Yaani inaniuma, nataka kulia.
Oh.
Nabii akaniombea na mgongo.
Aha.
Nabii akaniambia chapa mwendo.
Nenda.
Nenda zako.
Aha.
Utanipigia simu, utaniambia mambo yatakayoendelea.
Aha.
Yaani ninaye kama miezi kadhaa silalagi.
Okay.
Yaani usiku na mchana silali. Maana nitalalaje?
Utalalaje?
Nikilala najiachia.
Oh.
Kwenye watu sikai.
Ai.
Sasa hivi mnavyoniona niko fresh.
Yeah! Hey.
Nabii aliponiombea nikapona kweli.
Ukapona.
Alafu ikaja roho fulani ikawa inaniambia kunywa ya maji ya birika.
Ndio.
Ndio nayanywa kweli.
Aha.
Nikasema ndio dawa yangu. Nikakaa nikaendelea na maombi. Mara nikasikia sauti inaniambia sasa naona una wasiwasi. Nenda kacheki.
Nenda kacheki sasa. Aha.
Nikaenda nani Tengeru.
Aha.
Kwenda Tengeru nikamkuta daktari.
Aha.
Kwa faili nikachukua nikaingia kwa daktari. Akanipima kila kitu. Akaniambia hauna dalili yoyote ya
Hey. Wapiga kelele. Wapiga kelele. Ngoja, ngoja.
Yaani namshukuru Mungu. Namshukuru Baba nabii namba 7 kupitia madhabahu ya upako wa moto.
Yeah. Yeah.
Nimepona.
Ndio.
Namshukuru mke wangu sana. Naomba
Oh.
nisikilize wa baba mlioko hapa. Wapeni wa mama waombe.
Wapeni wa mama?
Mama ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa.
Yeah.
Sio na wasiwasi.
Ndio.
Wakifika kwa baba hapa ni Mungu awabariki.
Ai, mpe Yesu tukufu kwa ajili yao. Hello.
Mimi na ushuhuda kuhusu maji ya birika.
Maji ya birika. Ndio.
Maji ya birika alimponya mtoto wa rafiki yangu aliokuwa mahututi.
Alikuwa mtoto wa rafiki yako Aliokuwa mahututi.
Aliokuwa mahututi. Ndio.
Mahututi maana yake nini? Alikuwa kwenye hatua ya mwisho kuingia huko. Akapona.
Amepona kupitia maji ya birika.
Ulifanya fanyaje?
Nilichukua ile maji ya birika nikampelekea hapo Mount Meru.
Aha. Alikuwa anaongea?
Hapana, alikuwa yuko kwenye oksijeni.
Yuko kwenye oksijeni. Mtoto wa rafiki yako. Aha.
Alikuwa anapumua na mashine.
Alikuwa anapumua na mashine. Ndio, alikuwa kwenye hali mbaya.
Kuna nesi mmoja akaja akamwambia mume wake na huyo dada hali ya mtoto ni mbaya.
Ndio.
Anaweza kupoteza maisha saa yote.
Anaweza mtoto akafa wakati wowote baba. Aha.
Nikachukua yale maji nikampa mume wake na huyo dada.
Ukampa mume wake Ndio.
Na huyo dada.
Halafu maji ya birika. Hiyo maji ya birika ni haya au ni mengine?
Haya ndio hayo.
Haya. Haya ambayo nayombea haya.
Ndio hayo.
Kwa hiyo unaweza kuchukua hapo. Hiyo maji ya birika. Ndio hiyo haya ambayo umeenda kumpelekea huyo mtoto ambaye yuko ICU.
Ndio nilimpa mume wake.
Haya maji. Ehe, baada ya kumpa njoo.
Na baada ya
Nilikuwa nafikiri naota ndoto. Nzuri. Aha. Baada ya kuchukua maji ya birika, alafu kampa huyo baba. Aha.
nikampa mume wake na huyo dada.
Ndio.
Yule dada akamwambia nesi, naomba niingie huko wodini nimuone mtoto wangu mara ya mwisho.
My God. Naomba niingie nikamuone ICU, nikamuone mtoto mara ya mwisho. Aha.
Ule baba aliposema anataka ingia muone mtoto wake mara ya mwisho, nikampa yale maji.
Akaenda nayo.
Akaingia nayo kule odini.
Aha.
Nikamwambia chukua haya maji nenda Kamtoa huyu, kamchukua maji haya mwagia huyo mtoto.
Mwagia tu mtoto.
Akamwagia yale, akafanya hicho kitendo cha imani nilichomwambia. Alafu akafungua yale maji akamwagia ule mtoto, akazinduka. Baada akazinduka.
Wewe.
Alipoanza kuzinduka, alipopata ile fahamu, ule mkaka akamuita nesi, akamwambia nesi, njoo muone mtoto wangu.
Huyo baba akamwita nesi, njoo.
Ndio akamuita.
Ndio.
Maana sasa alikuwa anafurukuta.
Ndio, alikuwa anakata roho.
Yule nesi akaja akamtoa ule mrija wa kupumulia ile oksijeni akamtoa.
Angalia, yaani mtu alikuwa ameisha, yuko tu. Lakini baada ya maji ya birika kidogo ti. Kwa hiyo anamtoa toa, maana ile nani imesha alifungiwa simu nafungiwaga wapi? Puani si wapi? Sasa anaporuka ruka inataka kumofoka maana uhai imemrudia. Akamuita njoo toa.
Yule nesi akaja akamtoa. Kamwambia mwingine amwagie na mwingine amnyweshe. Kwa alivyotolea ile oksijeni, yule kaka akachukua ile maji akamnywesha mtoto. Ndio ule mtoto akazinduka hapo hapo akapata fahamu akaanza kuangaza macho. Mpaka sasa hivi ninapoongea mtoto ni mzima mpaka sasa hivi.
Yaani mtoto amezimika, haruhusiwi hata watu kuingia ingia kule, maana anaangalia na madaktari nao wamefika mwisho. Kwa hiyo ni kuangalia saa gani anaondoka, saa gani anaondoka, saa gani anaondoka. Mungu akamtuma malaika kutoka neno na maombi. Mtoto ametoka ICU yuko nyumbani. Oh my God.
Ndio yuko nyumbani. Alikuwa mahututi saa yote angeaga dunia.
Alikuwa mahututi. Barikiwa mwanangu sana.
Kanisa.
Shalom.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mimi pia na ushuhuda kupitia maji ya birika.
Una ushuhuda kupitia maji ya birika?
Ndiyo.
Haya.
Ndiyo.
Haya.
Yes.
Haya. Haya.
Ndiyo.
Haya maji uliyachukua. Ulienda na mtu wangu.
Ndiyo.
Haya maji ya birika namba 7.
Ndiyo.
Ulichukua.
Baada ya kuyachukua kulikuwa kuna watoto wanakojoa kitandani.
Watoto wakilala kitanda utafikiri mvua imenyesha.
Nikachukua yale maji, nilivyofika tu nikawekea kwenye vikombe.
Ukaweka kwenye glass.
Nikawaambia kunyweni haya maji yametoka kwa nabii namba 7, yatawatenganisha na hiyo roho, maana hiyo ni roho.
Ndio.
Kwa jina la Yesu toka siku hiyo wametumia hawajakojoa tena.
Wapiga kelele. Hiyo kitu ikakatika. Oh, maji ya birika kumbe inapiga yale majini kikojozi.
Na
Yale majini dawa yake maji ya birika.
pili, nilikuwa na mtoto ambaye hapendi kula, maziwa namkabia, kila kitu, yani yeye chochote atumii, ila ukimnunulia juisi anakunywa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikasema Bwana Yesu, kupitia haya maji ya birika, maana nilikuwa nayachukua tu naweka kama ni maziwa naweka, kama ni mtori nimemkorogea naweka. Kupitia maji haya Bwana Yesu, naomba umpatanishe mwanangu na chakula.
Ndio.
Kupitia maji haya mwanangu sasa hivi anakula chakula chote na tumbo linaonekana.
Anakula chakula hapo. Wapiga kelele. Power kabisa.
Haleluya.
Isitoshe.
Na pia kupitia maji haya mimi nilikuwa na shida ya huku kuna niuma sana mbavu, niliumizwa huku.
Ndio.
Kupitia maji hayo nikawa nakunywa, nasema Bwana Yesu, naomba haya maji yakaendelea kuniponya, yaendelee kuniondolea maumivu. Sasa hivi namshukuru Mungu, najisikia vizuri.
Uko vizuri kabisa. Hata mguu unaweza kufanya hivi.
Hata mguu naweza kufanya hivi.
Hebu fanya, twende. Basi iko sawa sawa. Oh. Wapiga kelele na wafanye hivi, wapiga kelele, wapiga kelele, wapiga kelele. Haya haya haya. Haya haya. Good. Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mungu azidi kukutunza na azidi kukutumia.
Amen. Wewe unatoka wapi?
Mtu wa mbu.
Kwa hiyo unakujaga tu kwenye ibada.
Ndio.
Shalom mtumishi wa Mwokozi.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Mwokozi.
Safi mwanangu. Poromosha.
Napenda kumshukuru Mungu. Pia napenda Kumshuhudia mbele ya watu wake.
Ndio, mbele ya watu wake.
Nilikuwa nadaiwa 90,000 ya kodi. Nikaenda nikachukua maji ya birika.
Aha.
Kasema baba nijui vizuri. Kodi asimpe na kiwanja nachukua.
Umesemaje? Hebu sema.
Kodi simpe na kiwanja nilisema baba atanikoma, amenizoea.
Ah, sema anza tena. Huyu baba
Kodi
Hii maji ya birika inawapa watoto mpaka anaweza akaja mtu akwambia ngoja utanitambua. Kwa hii maji ya birika utanifuata. Wa baba angalia. Ukamwambia mzee, hii mambo ya kodi ya nyumba utanitambua.
sijamuogopa. Leo nimeamka, amekuja.
Sawa. Aha. Aha.
Nikachukua kitambaa nikafunga kiuno, nikaambia unanijua vizuri kweli.
Aha, yeah.
Kama mimi ndo mtoto wa huduma leo na mao.
Baraka baraka.
Nikachukua ile maji ya birika, nikamwaga, nikanyunyiza kwenye kile kiwanja, nikanyunyiza na kwenye chumba changu.
Ehe. Maji haya.
Ndio.
Haya. Haya. Ulichukua hapa. Haya maji ya maombi. Ehe.
Alipokuja mwenyewe aliniambia, Love, nikwambie kitu.
Eh. Unaitaje?
Naitwa Loveness ya Ujaki.
Okay. Ehe.
Akaambia kwambie kitu, kiwanja ni chako na nyumba na kodi sikudai.
Eh. Mwambie hivyo kwa ujasiri ya kwamba unaniona mdogo mdogo eh? Njoo uwanjani. Na maji ya birika ulishamwaga.
Nilishamwaga usiku ndo nikalala.
Asubuhi ndo kaambia njoo sasa.
Nikamwambia alipokuja hata.